Historia za watu mashuhuri duniani zina pande mbili. Kuna upande mmoja ambao kila mtu anaufahamu na kuna upande wa pili ambao huwezi kuusikia ukiongelewa mara kwa mara, lakini ni upande uliobeba matukio ambayo hufunikwa kwa gharama kubwa na huwawinda watu hawa maisha yao yote. Michael Jordan ni mwanamichezo anayeheshimika sana duniani. Hata nilipopata kujua kuhusu jambo ninalotaka kukueleza leo, akili yangu ilikuwa na maswali mengi sana. Hivyo wacha nikuletee kila kitu kupitia video hii, kisha wewe mwenyewe utaamua kuamini au kutoamini. Lakini kabla hatujaendelea, ningependa nichukue nafasi hii kukukaribisha Bongo Fasta. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Michael Jordan alizaliwa tarehe 17 Februari mwaka 1963 katika mtaa wa Fort Greene uliopo Brooklyn, New York, Marekani. Na wakati huo mama yake Dolores alikuwa mfanyakazi wa benki na baba yake James Jordan alikuwa mtaalamu wa masuala ya makenika. Wawili hao walikutana katika mchezo wa mpira wa kikapu na baada ya muda wakaanza mahusiano ambayo yalikuja kupelekea ndoa miaka 3 baadaye. Baada ya Michael kuzaliwa, baba yake na mama yake waliamua kuhama Brooklyn kutokana na kwamba uhalifu ulikuwa umekithiri, hivyo wakahamia Wilmington huko North Carolina ili waweze kuwalea watoto wao katika mazingira salama. Wakiwa huko, Michael Jordan alipata kukua na akajiunga na shule iitwayo Elmsley A. Laney High School ambako alianza kuonyesha kipawa chake katika kucheza mpira wa kikapu. Kutokana na kutokuwa na urefu wa kutosha kipindi hicho, Michael alikuwa akikosa nafasi za kucheza katika timu mbalimbali zilizokuwa zinafanya vizuri katika shule. Hii ilimfanya aongeze juhudi katika kujifunza ili kuwathibitishia watu kuwa yeye ana uwezo mkubwa. Kadri alivyozidi kukua na kuwa na uwezo mkubwa wa mchezo huo, Michael Jordan alianza kutambulika na baadaye akapata kutajwa kama nyota wa shule yao, jambo lililomfanya apate scholarship ya kusomeshwa chuo, ambako pia alionyesha uwezo mkubwa sana. Na baada ya masomo mwaka 1984 Michael Jordan akaingia NBA rasmi akiwa mchezaji wa timu ya Chicago Bulls, na hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa safari yake ya kuwa nyota wa mchezo huo duniani, na mpaka hii leo anatambulika kama mchezaji bora wa muda wote, akipewa heshima kubwa sana na ligi ya NBA na wadau wote wa mchezo huo duniani. Katika safari yake ya zaidi ya miaka 18 katika mpira wa kikapu, Michael Jordan amekumbwa na mengi sana, na mojawapo ni kifo cha baba yake. Michael Jordan na baba yake James Jordan walikuwa ni zaidi ya baba na mwana, kwani wakati wote ambao Michael Jordan alikuwa akipanda ngazi ya mafanikio, baba yake alikuwa pembeni yake akimsapoti. Alikuwa akionekana kwenye michezo karibia yote ya mpira wa kikapu, akimshuhudia mwanawe akiweka rekodi kubwa za kihistoria, na ikafika kipindi kamera zikazoea sura ya mzee huyo, kwani katika michezo mingi alionekana akifurahia kile mwanaye anakifanya. Hata alipokuwa akipata nafasi ya kuhojiwa, hakuonekana kuongea kama baba, alijitambulisha kama shabiki namba moja wa Michael Jordan ambaye ni mwanaye. Michael Jordan alikuwa akifanya vizuri sana NBA, lakini mambo yalianza kwenda mrama baada ya kifo cha baba yake. Siku ya tarehe 22 Julai mwaka 1993, Bwana James Jordan alikuwa Wilmington, North Carolina, ambako majira ya asubuhi alihudhuria katika mazishi ya mtu aliyewahi kufanya kazi pamoja, na baadaye akapita kuwasalimia marafiki na baadaye alienda kucheza golf. Mzee huyu aliyekuwa na miaka 56 hakutaka kulala huko, hivyo usiku usiku akaamua kuanza safari akiwa na gari yake aina ya Lexus SC 400 ambayo alinunuliwa na mtoto wake Michael. Baada ya kuendesha gari usiku mzima akielekea Charlotte ambako angepanda ndege kuelekea Chicago, mzee huyu alifika katika eneo la Lumberton katika barabara kuu ya 74, akapaki gari pembeni ili alale kidogo ndani ya gari kutoa uchovu kisha aendelee na safari. Lakini hakujua kuwa hicho ndicho kilikuwa kituo chake cha mwisho kwenda mbinguni. Akiwa amelala ndani ya gari hiyo nyekundu ya kifahari, muonekano wa gari hiyo iliwavutia vijana wawili wahalifu ambao walikuja kutambulika majina yao kama Daniel Green na Larry Demery, ambao walipanga kwenda kuiba gari hiyo na kupora mali zote za mtu aliyepo ndani ya gari hiyo kwa kutumia silaha. Walipoikaribia gari, mmoja wa vijana hao bila ya kusita akafyatua risasi iliyompata baba yake Michael Jordan kifuani na papo hapo akafariki dunia. Vijana hao baada ya kuupekua mwili wa marehemu wakajua kuwa ni baba wa Michael Jordan, hivyo wakachukua gari na kwenda kuutupa mwili huo kusikojulikana. Familia ya Michael Jordan baada ya kuona baba haonekani, walianza uchunguzi wa chini chini wakiwauliza watu kadhaa, lakini baadaye vyombo vya habari vikajua kuna jambo limetokea, hivyo habari ikawa kubwa, msako kila kona. Baadaye gari aliyokuwa akiendesha baba yake Michael Jordan ilikuja kupatikana, lakini mwili haukuwa ndani yake. Baadaye kulitokea mvuvi mmoja ambaye waliuona mwili ukiwa umetupwa, na kutokana na kwamba mwili huo ulikaa zaidi ya siku 10 baada ya kutupwa, ulikuwa umeharibika na wala haukutambulika kama ni wa bwana James Jordan mpaka pale wataalamu walipoupima. Majibu yakatoka na kuutambulisha mwili huo kuwa ni mwili wa baba yake Michael Jordan. Vijana hao baada ya kuupekua mwili wa marehemu siku ya tukio na kuchukua vitu vya thamani ikiwemo simu ya mkononi, walianza kutumia simu hiyo kuipigia sana namba fulani, jambo lililowafanya wataalamu wa vyombo vya usalama kuwakamata vijana hao. Baada ya kufikishwa mahakamani, wakakutwa na hatia na kupewa kifungo cha maisha kila mmoja. Ni kama kila kitu kilikuwa kimeisha, lakini taratibu kibao kilianza kumgeukia Michael Jordan kiasi kwamba akaanza kutuhumiwa juu ya kifo cha baba yake. Inashangaza kidogo, lakini nitakueleza kwa nini. Michael Jordan anatambulika sana kwa kuwa na tatizo la kucheza kamari au kubeti. Amekuwa akitumia kiasi kikubwa sana cha pesa katika masuala ya kamari na amekuwa akibeti kwenye kila kitu anapoona atapata pesa. Kuna mmoja wa watu waliwahi kujitokeza na akaandika katika kitabu chake kuhusu mambo ya kamari akidai aliwahi kula kiasi cha zaidi ya dola milioni 1 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 2 za Kitanzania kutoka kwa Michael Jordan ambayo alibeti katika mchezo wa golf. Hivyo inadaiwa kuwa kutokana na kwamba Michael Jordan alikuwa na uraibu wa kamari, alikuwa anaweka dau kubwa sana, wakati mwingine analiwa na wakati mwingine anabaki mpaka na madeni makubwa. Na inadaiwa kuwa kilichosababisha baba yake kuuawa ni kutokana na deni lake la kamari kutoka katika kikundi cha kimafia ambao waliamua kuchukua uhai wa baba yake kama kumpa onyo Michael awalipe pesa zao. Si hilo tu, siku za karibia na kifo cha baba yake, Michael Jordan aliwahi kuhusishwa na matukio hatari na mengine ya mauaji. Japokuwa hakushtakiwa kwa mauaji, lakini jina lake lilikuwa katikati ya kesi hizo. Katika kesi ya kwanza, kuna muuza madawa aliyeitwa James Bowler alikutwa amefariki, na walipomkagua kwenye briefcase aliyokuwa nayo walimkuta ana cheki ya thamani ya shilingi milioni 131 za Kitanzania, na walipokagua cheki hiyo ilitoka wapi, walijua ilitoka kwa Michael Jordan. Baada ya Michael kuhojiwa kuhusu hilo, alidai kuwa alisaini cheki hiyo ili kumlipa mtu huyo deni la kamari. Katika kesi ya pili, kuna mtu aliyeitwa Eddie Doe ambaye pia aliuawa, naye wakamkuta na cheki tatu zenye jumla ya thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 248, nayo pia Michael alidai alikuwa analipa deni la kamari. Lakini niulize kuwa mtu huyo alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa ni mtu anayefahamika kwa kuwawekea mdhamana wahalifu wa mauaji na wa madawa ya kulevya katika vituo mbalimbali vya polisi. Hivyo kitendo cha Michael Jordan kuonekana akihusika na watu wa aina hiyo ilikuwa ni jambo la kushangaza na lililofanya watu waamini kuwa Michael anahusika na kifo cha baba yake. Baada ya kifo cha baba yake, haikupita muda Michael Jordan akatangaza kustaafu kucheza mpira wa kikapu, lakini tukio hilo lilitokea siku chache kabla ya NBA hawajatoa ripoti ya uchunguzi juu ya tuhuma za Michael Jordan kuwa na uraibu wa kamari kiasi kwamba anabeti mpaka kwenye mechi anazocheza. Lakini habari za ndani zilidai kuwa NBA walimtaka Michael Jordan ajiuzuru mwenyewe na kukaa pembeni kwa muda, kisha atarudi tena mambo yatakapopoa, kwani tuhuma juu yake za kucheza kamari zingekuwa skendo kubwa sana NBA, ukizingatia kuwa Michael Jordan alikuwa ni sura ya NBA. Hivyo ikambidi astaafu, huku watu wakiaminishwa kuwa ameamua kustaafu kutokana na kifo cha baba yake.
When I lose the sense of motivation and the sense of to prove something as a basketball player, it's time for me to move away from the game of basketball.
Baada ya hapo akaanza kucheza mchezo wa baseball ambako hakufanya vizuri sana kama kwenye mpira wa kikapu, na baadaye akarudi tena NBA kuendelea kucheza mpira wa kikapu. Mpaka hii leo kumekuwa na stori mchanganyiko sana kuhusiana na hili, na hata wale wauaji waliopo jela wamekuwa wakitoa majibu yanayopingana.
Kila mmoja akimrushia mpira mwenzie kwa kufyatua risasi siku ya tukio, jambo ambalo wataalamu wa kuchunguza wanadai kuwa vijana hao hawakufanya mauaji wao, kwani hata mtu aliyekuwa akimpigia sana simu kupitia simu ya marehemu siku ya tukio hakuwahi kuhojiwa, licha ya kwamba alikuja kujulikana ni muuza madawa ya kulevya mkubwa sana. Kama nilivyokueleza hapo awali, unaweza kuniambia vile unawaza kupitia sehemu ya comment. Je, unahisi Michael Jordan alihusika? Ukisha niandikia, kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.